Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 9 ya mwezi wa 5 mwaka 2024 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. Kwa mujibu wa kalenda, basi kuelekea katika mchezo huu klabu ya soka ya Azam Football Club ndio watakaokuwa wenyeji katika uwanja wao wa nyumbani wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam, basi majira ya saa 12:15 jioni kwa saa za Afrika Mashariki, basi moja kwa moja watakwenda kuialika klabu ya soka ya Simba wakienda kucheza mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa duru la lala salama, ambapo mchezo huu umeweza kupewa jina la Mzizima Dabi, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona ni mchezo muhimu hususan kwa vilabu vyote viwili, yani Azam na Simba Sports Club, kwa sababu mshindi ambaye atakwenda kupatikana basi moja kwa moja atakuwa anakwenda kujihakikishia kukaa katika nafasi ya pili, ambapo nafasi hii moja kwa moja itaweza kuiwezesha klabu hiyo kuweza kwenda kushiriki michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Kwa hiyo ndio hivyo, Simba wanahitaji kupata ushindi, huku Azam nao pia wakiweza kuitolea macho nafasi hiyo, kwa sababu wanaamini nao ni wakati wao wa kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League, Azam mpaka sasa wapo katika nafasi ya pili, ambapo Azam wamecheza mechi zao 25, wameshinda mechi 17, wakitoa sare mechi 6, wakipoteza michezo miwili tu. Azam wamefunga mabao 52 na wao kuruhusu mabao 16, yani goal difference ni bao 36, wakiwa na pointi zao 57 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini Simba Sports Club wao wamecheza mechi 24, wakishinda mechi 16, wakidraw mechi 5 na kupoteza michezo mitatu. Simba Sports Club wamefunga mabao 47 na wao kuruhusu mabao 23, yani goal difference ni mabao 24, wakiwa na pointi zao 53 katika nafasi ya tatu ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo tunaona mnyama Simba na Azam katika kutafuta nafasi ya kukaa eneo la nafasi ya pili kimeumana kweli kweli msimu, na historia inaonyesha Simba Sports Club head to head na Azam wamekutana mara 21. Katika mara 21 ambazo wamekutana, Simba ameshinda mara 8, sare ikiwa ni mara 8, na Azam Football Club amemfunga Simba mara 5. Mara ya mwisho vilabu hivi kukutana ni katika mchezo ambao umeweza kuchezwa mwaka huu pale visiwani Zanzibar, mchezo wa fainali ya Muungano, na Simba waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Lakini katika mchezo wa mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC, mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, basi Simba alifanikiwa kuibuka na waliweza kutoa sare ya bao 1-1. Kwa hiyo mnyama Simba na Azam wanakwenda kukutana katika mechi ya mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC. E bwana, kama ni mshabiki wa Simba unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kuibuka na ushindi, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. Sasa fahamu kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Azam Football Club kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Juma Mgunda, Pep Guardiola Mnene ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza. Fahamu kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Ayubu Lakred. Eneo la fullback namba 2 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Israeli Patrick Mwenda. Fullback namba 3 Mohamed Hussein Tshabalala. Eneo la center back namba 4 atakwenda kusimama Che Malone Fondoh, huku namba 5 akienda kusimama Henock Inonga Baka Varane. Eneo la kiungo namba 6 atakwenda kusimama Fabrice Luamba Ngoma. Winga namba 7 ambaye Simba watakwenda kuanza naye, fahamu ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Edwin Balua. Eneo la kiungo namba 8 Simba Sports Club watakwenda kusimama na Mzamiru Yasin Selemba. Eneo la mshambuliaji Simba wataanza na Fredi Michael Koblan. Eneo la namba 10 atakwenda kusimama mwamba anaofahamika kwa jina la Sadio Kanouté aka Putini, huku namba 11 akienda kuanza Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo hilo jeshi la Simba ambalo linatarajia kushika dumbani kucheza na kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. Tuambie kikosi hiki cha Simba, unaiona klabu ya soka Simba ikiibuka na ushindi wa goli.